Yeah, tuko live hapa kutoka maeneo ya Kibo Beach. Tuko na mastaa kibao ambao wamehudhuria leo hii kuja kwenye kuperform. Tutaenda kuzungumza nao. Kuna Romodo Platform na mastaa kibao ambao wameweza kuja hapa na mameneja wao. So tutaenda kuzungumza nao tujue nini ambacho leo hii kwenye Idi Pili kimehusika vizuri sana hapa. Tuko na msanii ambaye amefanya mengi makubwa sasa hivi, tunajua ana nyimbo nyingi ambazo zimehiti, sio mwingine ni Platform. Tutaenda kuzungumza naye na tutajua mengi kutoka kwake ambaye soon ataenda kupanda kwenye stage. So njoo jone mkali wetu, mnyamwezi wangu toka kitambo sana wa kuitwa Platform. Amefanya ngoma kali sana ambazo mimi naweza kusema nimeenjoy kwa upande wangu. So twende tukamsikilize mawili machache kabla hajapanda pale. Platform, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Ni kama miaka miwili sasa hivi imepita toka tumeachana. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa Mlimani City, nilikupa big up sana, kazi zilikuwa kubwa. Ukubwa wako bado unaendelea kujizilisha. Yale maneno yangu nadhani tuliopiga siku zile tukiwa saluni, leo hii tunawazirishia wananchi.
Yeah.
Niambie chochote.
Kabisa bro, nadhani ni juhudi lakini pia nidhamu, kuheshimu kitu ambacho niko nacho, kwa sababu usipoheshimu kazi yako naamini huwezi ukafika hapa. Kwa hiyo sio kwamba nimefika pale nilipokuwa napataka, lakini walau nauona mwanga. Ushaelewa? Tunatoa ngoma zinaiti mtaani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba blessings za Tanzania, juhudi, nidhamu na kumwomba Mwenyezi Mungu ndio kimenifikisha hapa.
Yeah, nimetoka kufanya interview na Mocco Genius juzi tu hapo. Akaniambia katika wasanii ambao sasa hivi nawaangalia kwa jicho la mbali sana, mmoja ni Platform na Lonze. Mpaka producer ameamua kusema yale ya moyoni kwa Platform anaiwekaje?
Kwangu mimi ni heshima kubwa kwa sababu ukiangalia Moko anatengeneza ngoma na ngoma zinahiti. Mimi bado sijatoa ngoma yenye kuhiti. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo wa kutoa ngoma ambayo ikahiti mtaani na akaona kipaji chako kwamba baada ya mwaka fulani bwana mtu atakuwa mbali, ni kitu kikubwa sana bro, naheshimu sana. Kwa hiyo kwangu hiyo kwanza nimejisikia furaha kwa sababu ni mtu ambaye ameona kipaji na ameheshimu kipaji changu pia. Yeah.
Kwa miaka michache sana Platform umeongeza pia ile platform yako ya watu wengi sana wameamini pia. Tumeona na ngoma kama Katu umefanya na Ruby imeenda. Kuna ngoma nyingi sana ambazo umefanya na Ruby, nimekuwa chemistry yenu nzuri sana wewe na Ruby. Imekuwaje hiyo?
Nadhani ni chemistry ambayo imetuunganisha pamoja, lakini hatukuwa na plani kwamba nikifanya kitu na Ruby basi kitakuwa kikubwa. Lakini imetokea kwa sababu Katu ni wimbo ambao niliuandika 2020 na ilikuwa nimfanye na yeye, lakini nilimkosa, nimekuja kumpata 2021 mwishoni. Lakini nikamweka kwenye, kwa hiyo nilivyomweka ngoma ikaita mtaani, au sio? Lakini kabla ngoma haijakatika tukachia tena vitamu. Kwa hiyo umeweza kuona kwamba kumbe tuna chemistry nzuri hapo, ushaona? Kwa hiyo chemistry ndio imefanya tuweze kutoa na kazi nyingine zaidi.
Moja ambazo ya kazi ambayo mimi naweza kuisemea kwenye upana ule, Katu video yake imekaa vizuri sana. Kuanzia idea ya nyimbo, mavazi mliovaa mmependezana na vitu vingine, location. Hebu nipe kidogo mandhari ya ile video, ilikupa shida gani?
Cha kwanza wakati tumefanya wimbo wa Katu, sikuwa najua kwamba meneja yangu au timu yangu imeandaa kitu hiki na hiki. Sababu nakumbuka nilikuwa nimefanya wimbo, nipo zangu maskani, meneja akanipigia simu akaniambia bwana kesho tunaenda kushoot. Kwa hiyo tumeenda location, yeye ndo anajua kila kitu. Unaelewa? Nadhani ni video ya kama ya tatu hivi anani surprise hivyo hivyo. Yes, kwa hiyo nimefika location akaniambia location ni Ununio. Tumefika Ununio pale akaniambia utavaa hii. Kwa hiyo alishaandaa kila kitu. Unaona, kwa sababu naamini kwamba nilimfurahisha, aliona kwamba kweli sipotezi nguvu yangu bure. Kwa hiyo naye akaona anifurahisha zaidi. Kwa hiyo situation yote au moment zote ambazo zilikuwa kwenye video, manager ndo alipambania. Mimi nimeshoot hizi sana. Yaani nilikuta kila kitu kiko fresh.
Okay, mimi Platform kwenye upande wangu sasa hivi naona kuna wasanii wengi wanakuangalia kwa jicho la pana na wanakuheshimu pia, wanakujengea. Kwenye mziki wako sasa hivi kuna kitu gani kimeongezeka unahisi toka pale ambapo mimi nimemaliza kufanya interview ya mwisho Mlimani City?
Ni kitu kikubwa sana. Kuanzia kwenye fan base, lakini pia hata kwenye ukuaji ukiakili pia, nimeongezeka vitu vingi kwa sababu platform wa leo na platform wa juzi pale kwa Rich Cash Mlimani ni tofauti, ushaelewa? Sasa tunaandika vitu heavy kabisa, mtu akisikiliza anajua kweli jamaa kakua. Yeah.
Sasa hivi labda na wazo naweza nikakushauri bwana Platform, naomba ufanye collab na bwana Diamond Platnumz. Kwa Platform imekaaje?
Naweza nikafanya naye Diamond, lakini kwangu mimi naona ni mapema sana kwa sababu yes, naona ni mapema sana kwa sababu unahitaji zaidi kwanza watu wamjue platform zaidi, ushaelewa? Yes, wakishaniamini zaidi basi naweza nikawapa kitu kikubwa zaidi.
Umekuwa na umri mdogo lakini mafanikio ambayo sasa hivi unayapata, kuna kijana mwingine yuko mtaani anasema na wish niwe kama Platform na mimi. Ungependa kumshauri nini kijana ambaye yuko mtaani na anawish awe kama Platform?
Mimi naamini kwanza apambanie kwenye, yani asimamie kwenye kile anachokiamini.
Ushaelewa, haijalishi wangapi wanakutetelesha, lakini ukiamini kwenye kile ambacho unakipambania basi na mimi utafika. Lakini pia juhudi yako, pia kumwomba Mwenyezi Mungu na nidhamu bro. Hakuna kitu kinaheshimika kama nidhamu, kwa sababu hujui nani atakuokota kesho. Kwa hiyo akivizingatia hivyo, mimi naamini atafika.
Okay, nashukuru sana, naona muda unakaribia. Ya, nilikuwa na msanii pendwa kabisa kutoka kwangu, si mwingine ni Platform. Amezungumza mengi sana na kama nilivyokuwa nime